Jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa jina Washington Ochieng.
Washington Ochieng.
Yes.
Naam, na Washington, wewe Washington Ochieng, wewe umejishughulisha na kazi gani?
Mimi kazi yangu hapa Mombasa ni ya kuuza magari.
Kuuza magari.
Yes.
Duka yako labda inaitwaje?
Duka yangu hapa inaitwa Daiko Motors.
Daiko Motors.
Yes.
So labda tukiongelea kuhusu suala zima la biashara, na umesema wewe ni muuzaji magari, biashara kwa kipindi hiki imekuwaje biashara?
Saa hii ni Januari, watu wanunui magari sana kwa sababu so unaelewa tarehe 23 watoto wote wanatakana waende shuleni.
So watu wananunua magari sana jana.
December ni watu walikuwa wananunua magari December 11. Saa hii makastoma wamepungua.
Oh, December. Kwa hivyo mwezi wa biashara hii yako zaidi inakuwa ni December.
Inakuwa December, November hapo hapo. Oktoba hapo tena. Saa hii kila mtu anatakana apeleke mtoto wake secondary. Yes, wanaelewa.
Kwa hivyo wateja wamepungua.
Saa hii watu business hakuna.
Miezi ya biashara hii yako ya magari Mombasa waga ni miezi gani especially mbali tukiacha Disemba?
Kuna mwezi wa tatu hapo inakuwa watoto washaenda secondary, sio?
So watu kidogo amekezekeza, wamekeka pesa.
Alafu mwezi wa sita hapo tena na saba. Alafu tena turuke 9, 10 na 11 na 12.
Hiyo ndio hapo ndo biashara.
Hapo tunaweza uza V8, Prado, Harrier. Kwa sasa hii business imepungua.
Na kuna kijana pale mtaani amekaa anataka kuuza magari kama wewe.
Anaweza join mimi.
Ni kitu gani kwanza muuzaji magari anatakiwa kuwe na qualifications gani? Ama anatakiwa anajua nini?
Qualification lazima uwe na kitambulisho, lazima uwe na kitambulisho. Sana sana sisi huwa tunataka watu ambaye umekomaa. Kama mimi sasa ni almost 40, 45 years, mimi sio kijana.
Uko 45 years.
Yes.
Wewe ni mzee.
Mimi ni mzee. Niko na watoto wanne.
Wewe ni mzee.
Yes.
So akuwe ako na kitambulisho?
Awe na kitambulisho. Na awe pia anajua kuongea na watu. Unajua unaweza patana hapa, tunapatana na wabunge, maseneta.
Hapa hapa ndani.
Yes. Hapa hapa ndani tulimuzia dada yake Raila Amolo Odinga. Ruth Odinga.
Hapa hapa.
Yes.
Hapa hapa Daiko Motors.
Yes.
Akanunua gari lake hapa.
Yes, alinunua hapa na hire purchase 3.6 alilipa.
Ilikuwa ni V8 ama ilikuwa gari gani?
Ilikuwa TX Prado.
TX.
Yes. Kama ile black iko pale, ile pia ni yetu pale. Yes.
Kwa hivyo anatakiwa kuwe mtu mzima, anaweza akaongea na watu
Anaweza amekuwa practical ya kwamba anaweza fanya hii sales and marketing what we do.
vizuri.
Yes.
Naam. Kwa hivyo hizo tu mtu akiwa nazo ako vizuri kujiunga na nyinyi.
Yes, ni mtu ambaye amekomaa. Mtu ambaye amekomaa, kuna akili mzuri, pombe pia ukunywa. Unaona kama mimi sikunywi pombe, sivuti sigara.
Aha. Kwa hivyo mambo ya pombe na biashara ya magari, unapiga pombe lakini pia unataka upige biashara ya kuuza magari.
Haiwezani sana. Hapa unajua tunapatana na watu wakubwa wakubwa pia. Hapa bado unaweza patana na MP tumewauzia, nauzia senator, nauzia governor, wote tunawauzia.
Kwa hivyo walevi wanaambia wafuate biashara zingine, achane na hii biashara kabisa,
Mtu mlevi mlevi kidogo, sababu utapata mtu ambaye anataka kuongea na yeye kizungu, wewe uko chini.
alafu wewe. Kwa hivyo mtazamaji wa FocusBar TV, ulevi ulevi na kuuzauza magari haviendani pamoja, ni kama mafuta na maji.
Wachana naye, wachana naye,
Biashara ya ulevi na pia kuuza magari ni biashara ambazo hazipatani.
na maji wachana naye, haipatani.
Lazima kuwa unajua kuongea Kiingereza na unaongea na watu.
Na unaelewa eh, na unajua kuongea kidogo.
Naam, ongea vizuri sana. Ni zipi changamoto ambazo mnapitia especially na baadhi ya wateja?
Saa hii wateja wengine wanakuja na pesa kidogo. Mtu anaweza kukudanganya kwa mtandao ya kwamba ukuja na deposit ya 300,000. 300,000 saa hii chukuliwi, ndugu yangu, utakuwa umekonewa.
Na by the way, nasikia kuna watu wanakoniwa sana Mombasa, watu wa kuuza magari.
Online, online. Kama wewe unataka kununua gari, tafuta mtu ambaye unajuana na yeye pale, na hata mimi ananijua mahali popote ambayo uko.
Hii biashara ama huu wizi wa watu kuibiana online waga wanafanyaje?
Online, mtu anaibiwa online, online kwa sababu wewe mtu atakudanganya kama hii Premium inauzwa 2.1.
Ni Hapa Premium inauzwa 2.1.
Hii ni old shape ndio inauzwa 2.1 ama ni 1.9. Wewe umemwekea kwa mtandao akuja na 1.5 atanunua Premium hii, ambapo hiyo ni deposit, sio cash.
Ni ngumu.
Tayari ashakonewa.
Kwa hivyo unaambia watu kama anataka kununua gari akuje mwenyewe kwa ground,
Kuja wewe kwa ground tutembee. Tukitembea showroom ziko tofauti tofauti.
aguse gari mwenyewe hivi, I feel, aingie ndani, tembee tembee kidogo.
Na ingie ndani, tutoe gari, tuende road test kidogo. Yeye pia atakuwa amefurahia.
Naam. Lakini mambo ya online,
Online utanunua gari. Utanunua gari vipi? Mtu amekudanganya kuja na deposit 300,000. Kuna wengine Wahindi wengi wachukui deposit 300,000. Wewe umekuja 300,000 na hii gari. Hii gari duty yako unajua pesa ngapi duty?
Duty, hebu ambie duty peke yake.
Duty hii pengine inakuja 1.5 duty peke yake.
Alafu mtu analeta 300,000.
Na hii showroom inalipwa kama 400,000, 600,000 Hii kwa mwezi anataka ulipe wafanyikazi.
kwa mwezi.
Utakuwa umenunua hii gari ama umekonewa pesa?
Itakuwa ni ngumu.
Kama wewe mtu umesoma, 300,000 deposit utanunua gari?
Kwa hivyo tunawaambia watu kwamba mambo ya online wanunue tu credit.
Nunua online, nunua credit.
Online, nunua credit. Lakini mambo ya kununua gari kwa online,
Kwa online umekonewa pesa ndugu yangu.
Online wanunue credit.
Nunua credit yako. Ukitaka kununua gari, kuja Mombasa, kutana na mtu kama mimi, tukae chini, tutembee kwanza, usikie bei.
Wakumbushe tena jina ndio wajue kwa wakija Mombasa Daiko wanakutana na nani.
Mimi majina yangu naitwa Washington Ochieng. Kuja Daiko Motors utapata gari.
Naam. Mtazamaji, huu anaitwa Washington Ochieng, na ukitaka gari amesema usinunue gari mtandaoni. Mtandaoni kama uko na pesa yako nunua credit peke yake.
Sawa.
Itakuja tu ikiwa iko kamili, lakini gari utakoniwa.
Utakonewa gari.
Na huu mchezo wa watu kukon watu pesa kwa mtandao kwa kuambia wanauzia magari, is it a common game ama it's just an isolated case?
Iko nyingi kwa sababu mtu anakwambia weka deposit ya 150 ama weka commitment ya 150. 150 ukiweka, jamaa ukikuja hapa utampata vipi?
Na unataka uniambie mwaka huu wa 2022 2023 kuna mwanaume anaweza kuwa amekaa Nairobi anaambiwa weka 150 ya commitment fee na anadungilia pesa hapo hapo.
Commitment. Si anadungilia, watu wanadunga, unapewa account ambayo ni fake. Ukidunga pale utakuja hapa utalia hapa Moi Avenue mbaya sana.
Wakenya ni wakarimu sana. Wakenya ni wakarimu.
Mtu anakuambia uniwekee 150.
Kama kuna watu wanaweza kufanya kitu kama hiyo, basi tuko na Wakenya ambao ni wakarimu.
Wewe umedunga 150 pale. 150 imekunywa maji. Umempatia jamaa lunch na familia yake.
Na jamaa amepotea hivyo.
Yes, kwani ukimpata hapo utampata wapi?
Ukija kwa ground
hakuna, yuko. Kwa hivyo watu wamekonewa nyingi sana hii Mombasa hii. Kuja kwa ground tutembee, ona gari ufurahie. Turudi ndani ya showroom useme bwana, mimi nimeona hii ndio inamfurahisha mimi. Tuende kwa bank, transfer pesa kwa account. Utanunua gari. Tumepatana na jamaa Mjaluo. Amekonewa pesa hapa, 400,000, alikonewa 400,000.
Na wanaume wakatembea na pesa ya mwenyewe.
Pesa ikaenda.
Na akarudi Nairobi na machozi yake.
Sasa next time alipatana, tukamwambia sisi tunataka tutembee. Tulitembea akapata gari. Nissan La Festa alienda nayo.
Akaondoka na Nissan La
Akalipa 550,000.
Na lakini
gari lazima iwekwe car track na comprehensive insurance. Akaenda na gari, akapewa 24 month ama 30 month akitaka ama 18 month. Akaenda na gari. Hivyo ndio gari inanunuliwa.
Tumeongea story mingi sana na wewe bwana Washington. Ile kitu nataka kuuliza, mteja akija hapa kwako anataka gari, vitu gani atakuwa akuwe navyo?
Gari inatakana awe na KRA PIN na kitambulisho ya Kenya peke yake.
KRA PIN
na kitambulisho ya Kenya. Hakuna kitu ambayo tunataka. TIMS account tutafungua hapa. Pesa tutaenda kwa bank. Hawezi beba pesa cash.
Kitu moja, you guys muno, is it on hire purchase ama mtu anataka alipe tu?
Hire purchase Zote tunafanya na cash deal tunafanya. Watu wengi wanunui gari na cash deal, hawana pesa.
Watu wananunua zaidi mikopo.
na Installment, inaitwa installment.
Kwa hivyo hizi gari tunaona Hizi gari tunaona zinatamba tamba hapa ni mikopo hii.
hata V8 bado unanunua na installment. Zote zimenunuliwa na mkopo.
Hii ni mikopo hii.
Hakuna mambo ya cash.
Hii ni mikopo mitupu inatembea tembea tu hapa.
Zote zinatembea barabarani. Sawa?
Mikopo.
Yeah, hata V8 unanunua na deni.
Kumbusha customer wako, mama, kumbusha Mkenya ambaye amesema anataka kuweka shilingi zake 2,000 mpaka anunue gari.
Ukilipa commitment 150, 150,000 imekunywa maji, huyo jamaa utapata Mombasa tena.
Mwambie hiyo tabia Imeenda.
Hiyo pesa imeenda, umempatia.
Na ukitaka kununua gari ni mkopo.
Yes, gari watu wote wanakopa. Unakubaliwa 18 month, 15 month, 12 month, 20 month mpaka 24 month tunapeana.
So mtu anatoa deposit alafu anaanza kulipa polepole.
Si ndio?
Na amekuja na kitambulisho
na KRA pins peke yake ndio inatakikana. Hii ingine tunaenda bank, una transfer pesa kama ni 850,000 tunakupatia Fielder.
Angalia kamera yako hapo na uambie hapa ni Daiko Motors, wakuja wanunue, uambie terms and conditions za kununua gari.
Hapa inakuja inaitwa Daiko Motors. Hiyo ndio terms and conditions. Kuja na KRA pin na kitambulisho ya taifa ya Kenya. Utanunua gari yako, tutaenda bank.
Usisahau pesa, usisahau pesa na pesa.
Pesa usikuje nayo cash hapa, tunaenda bank ndio transfer pesa. Sawa buda?
Bas. Mtazamaji wa FocusBar TV, anaitwa Washington.
Yes.
Na amekuelezea jinsi unaweza ukanunua gari bila kukoniwa. Ukiambiwa kwamba uwekelee pesa kwa account, umekoniwa.
umekoniwa Pesa.
Online nunua credit.
Online nunua credit peke yake.
Lakini online usinunue gari.
Usinunue, utanunua gari vipi?
Ukikuja kwa ground vitu zitakuwa zimekuwa Imechange.
Imechange. Watu wengi wanadanganywa bwana. Umekuja na hii gari, hii gari inauzwa 1.9.
Ni Premio hii, Premio ya zamani.
Hii ni Premio.
Eh, 1.9.
1.9. Lakini wewe umekuja na 1.5. Utanunua hii Premio ama utarudi bila?
Utarudi kwa mguu. Na hii ni Fielder, new model.
Eh, hii ni Fielder new model.
Hii inauzwa ngapi?
1.6.
1.6.
Ah.
So hapa mna deal tu na hatchback ama gari zote zile?
Gari zote ziko. Gari zote ziko.
Hata ma V8 manini manini.
Iko gari paka Prado si ndio ile pale.
Oh, kwenye ile showroom.
Hata Harrier iko hapo nyuma.
Eh.
Gari zote ziko.
Naam.
Eh.
Sawa, karibisha watu, karibisha customers tena kwa duka yako. Hao wataangalia.
Tunasema njooni Daiko Motors mtapata gari. Hire purchase 24 month ama 30 months.
Tumeshukuru sana kwa kuongea na Wakenya na zaidi kwa kuwachanua. Unajua ni kweli kuna watu wanakoniwa sana kwa mtandao, lakini wakipata watu ama watu halisi ambao wako kwenye hii biashara wakiwachanua kama hivyo inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu haipendezi mwanaume atoe jasho kwa miaka yake, amesave pesa yake kwa kama miaka mbili tatu, anasema ananunua gari, alafu hiyo pesa ndio hivyo ipotee tu.
Sawa. Kupata pesa ni ngumu. Gari ndio hiyo imenunuliwa, hiyo ni KDK. Imenunuliwa gari.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Hiyo wengine wanauza 2.1.
Na hapa mnauza ngapi?
Hapa sisi tutakuuzia 1850 cash.
1850 cash.
1850 wish cash. Sawa buda.
Umeona sasa? Nimeshukuru sana bwana Washington Ochieng. Umetisha sana bro.
Asante sana.
Pamoja bro.
Haya.
Asante sana.
Karibu sana.